Basi tujifunze maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 3. Maandiko yanasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine u Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Wewe Manyanda Patriki Nyanda niite Afrika Bambataa itakuwa mekanja zaidi. Mtaani kwako wanakuita nani? Mtaani kwako we baba wanakuita nani? Mtaani kwako wanakuita nani? Mtaani kwako we mama wanakuita nani? Mlevi, muongo, mzushi, tapeli wanakuita nani?
Mlokole.
Wanakuita nani?
Mlokole.
Wanakuita nani?
Mlokole.
We mlokole, mlokole, mlokole gani? Kwenye kundi la wezi, Kwenye kundi la matapeli, Kwenye kundi la waongo, Kwenye kundi la madanga, We mlokole, mlokole, mlokole gani?
Umo. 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 Umo.
Unamsema vibaya hadi mchungaji wako, unamkalia makundi, makundi, makundi. Usiku kucha mchungaji anakuombea upate baraka, upate magari, upate pesa, utoe sadaka. Una mkono wa birika na unataka ufanikiwe. Wewe chako ni chako, uokovu sio tambalale. Imani bila matendo imekufa. We mlokole, mlokole, mlokole gani? Wachungaji sasa nao hawakemei dhambi, wanahubiri mafanikio, kupata pesa, mafuta ya upako. Waumini ndio wanashangilia, wakikemea dhambi, mnahama makanisa. We mlokole, mlokole, mlokole gani? Mlokole, wache madanga. We mlokole, majivuno. Mlokole, wache uongo. We mlokole, mafuta ya upako. Mlokole, nayapenda. We mlokole, tangamia. Mlokole, wewe. We mlokole, we mlokole, mlokole, mlokole gani? Aha. Mtaani kwako wanakuita nani? Mtaani kwako we baba wanakuita nani? Mtaani kwako wanakuita nani? Mtaani kwako we mama wanakuita nani? Mlevi, muongo, mzushi, tapeli wanakuita nani?
Mlokole.
Wanakuita nani?
Mlokole.
Wanakuita nani?
Mlokole.
We mlokole, mlokole, mlokole gani? Kwenye kundi la wezi, Kwenye kundi la matapeli, Kwenye kundi la waongo, Kwenye kundi la madanga, We mlokole, mlokole, mlokole gani?
Umo. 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 Umo.
Yesu akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tushangilie wote. Acha we. Injili ihubiriwe duniani kote na ulimwenguni kote. Injili iliyo ya kweli, sio ya mbambamba. Ogopa sana mbambamba. Hubiri injili iliyo ya kweli, wafundishe watu kutubu dhambi. Eh? Nahubiri pesa, mafanikio, miujiza, mafuta ya mgando, mafuta ya upako. Wewe mhubiri mtu ajifunze neno la Mungu, aache dhambi. Uzinzi ni dhambi, uongo ni dhambi, utapeli ni dhambi. Wahubiri watu walielewe neno la Mungu, wajue dhambi ni nini. Eh? Sasa hivi watumishi wengi tunahubiri pesa, pesa, miujiza. Hey, wewe.
Toka nani kule? Udongo wewe utakupeleka mbinguni? Mungu anaangalia matendo yako, eh? Umeishi vipi duniani na ndugu zako? Acha we. Mtumishi, kuna muujiza hapa. Nini kimetokea? Baada ya huu wimbo, kuna mama amejisaidia nywele na matofali matatu na wembe umetokea mmoja. Muujiza huo.